Hapa pembeni yangu namuona mtu fulani hivi. Baba huyu nimesikia kuwa ni zao la kwako kweli?
Huyu ni zao la kwanza kabisa. In fact hata yeye mwenyewe anaweza kuconfirm kwamba hii kazi anayoifanya ilinolewa na zile semina za Mwangaza. Alipokuja yeye kwanza alikuwa msumbufu sana, kila mara anambia baba, nishauri na maono haya na maono haya, vipi niongoze? Kwa hiyo tukaanza kupeana ushauri kidogo kidogo, na sasa ni mtu anayejulikana hapa mjini.
Ngoja turudi kwake sasa hapa. Mtazamaji, narudi kwa Ablent Sadok, MC Ablent. Niko naye hapa ambaye ni zao la Mwangaza. Tumsikie yeye kwanza anasemaje. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Yes.
Wewe ni zao, si ndio?
Ya, kabisa kabisa. Ni Mwangaza iliniwekea mimi mwanga sasa, kwa sababu kweli muda mrefu vijana wengi, watu wengi ambao tuko popote pale ulipo, tuna maono mengi, tuna picha nyingi sana ambazo tunakuwaga nazo huko kichwani, lakini sasa namna ya kutoka hapo kwenye, yani picha kuifanya iwe halisi waga ndio changamoto. Kwa hiyo kama baba alivyotangulia kusema, kweli mimi sijui kwanza mara ya kwanza sikumbuki hasa tulikutana vipi, lakini nilivyokutana na wazazi, yeye pamoja na mama, ukweli kwanza nilijisikia amani tokea siku ya kwanza tunaongea nao. Nikajisikia amani, nikajisikia kufunguka. Nakumbuka niliwaelezea karibia kila kitu ambacho ninakiwaza, maono ambayo ninayo, maono ya kazi, hadi mambo ya mimi na wewe tuongee, yani hivyo nikawaelezea vitu vingi sana.
Hadi ya UMC.
Na wakati huo ilikuwa ni kipindi ambao ndio nilikuwa namalizia chuo pale uhasibu. Alafu nilikuwa ni wakati ambao nilikuwa napita kwenye changamoto sana. Kwa hiyo nilikuwa nimepata watu ambao, unajua kuna kipindi ambapo unapita kwenye changamoto mpaka mtu akitokea hivi anakuuliza habari zako, unajikuta ushawahi kuelezea mtu kitu mpaka unatamani akuonee huruma. Yani ilikuwa imefika kwenye moment hiyo, kwa sababu ilikuwa yani moja haikai, mbili haikai, yani hujui kwamba baada ya hapa naenda wapi.
Hujui unatokaje?
Na kabisa, na vitu ni vigumu. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri kwangu. Inawezekana kwa kipindi hicho nilikuwa sijaielewa sana, lakini kwa mimi kwa sasa hivi kiukweli naona ilikuwa ni moment nzuri sana kwangu, na Mungu aliwaleta hawa watu kwenye maisha yangu, kwa sababu ilifika wakati ambao walikuwa wananikaribisha hata nyumbani. Nafika pale nyumbani na waelezea. Mwingine tunakaa mpaka usiku, hiki kitu baba sijawahi kumwambia, lakini kuna siku tulimaliza pale kuongea nyumbani, ilikuwa mida ya saa 2, na nyumbani kama kwa wanaofahamu hapa Arusha nimetaa kule Chama. Na nakumbuka nilitoka Chama mpaka Njiro ninatembea kutafakari yale mambo aliyoniambia. Nilitembea kwa mguu, barabara kwa barabara
Na ulifika saa ngapi?
mpaka Njiro. Nilifika, nakumbuka mida ya saa 4 nilifika mpaka nyumbani. Ile siku hiyo natembea barabarani nilikuwa natafakari mambo mengi sana, mengi sana. Na baada ya usiku ule, ukweli vitu vilianza kubadilika. Bado wamekuja kwangu, nimewashirikisha mambo yangu, wakaniamini. Tukio la kwanza kuna kitu nikafanya. Yani hivyo nilikuwa sio MC 100%, alikuwepo brother mmoja anaitwa Philbert, naye ni mzee wa kanisa kanisani kwetu. Hivyo kwa hiyo kuna kitu kimoja nilifanya kidogo, wakaona okay, huyu mtu ana potential. Event iliyofuata baada ya hapo, yani bila mwenyewe kuomba, I say wewe unaweza kufanya hiki. Kwa hiyo ina maana wakaanza kunilea pia kwa vitendo. Sio maneno tu kwa wananishauri, wakaanza kunilea kwa vitendo. Baada ya pale walikuja vijana wengi siku ile. Baada ya pale ndio watu wakaanza kuona okay, Ablent anaweza kufanya hichi kitu. Katoka na hivyo nilikuwa bado pika siku napo nafanya hivyo. Kwa hiyo ndio kana nitambulisha hapa na kuanza kufanya matukio fulani fulani. Kuna wengine unajua akiona kama ameaminiwa na huyu, anaweza na sisi tukamwamini akafanya hivyo. Kwa hiyo alinitengenezea kuaminiwa na watu, wakanifundisha kwa kuongea lakini pia kwa vitendo. Baada ya hapo wananichallenge kwamba okay, hichi ongeza hiki hivyo.